Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni mkusanyiko wa taarifa zote muhimu, tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani, vita kati ya Urusi na Ukraine, vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas Palestina. Na taarifa kubwa ni Ukraine yaongeza muda wa kukata umeme huku milipuko ya mabomu ya Urusi bado ikiendelea, lakini pia mpango wa usuluhishi wa Gaza uko mashakani huku pande husika zikichunguza majibu ya Hamas. Vita vya Ukraine, ZELENSKY achapisha picha ya mfumo Patriot wa Ujerumani utakaopelekwa Ukraine, na Israel na Hamas zawekwa kwenye orodha ya UN kwa kukiuka haki za watoto, bila kusahau Hamas inataka jibu la kusitishwa kabisa kwa vita Gaza kutoka kwa Israel. Karibu ambatana nami tuweze kuangalia taarifa hizi kiundani zaidi. Ukraine yaongeza muda wa kukata umeme huku milipuko ya mabomu ya Urusi ikiendelea. Raia wa Ukraine wanakabiliwa na kukatika kwa umeme kwa muda wa hadi saa 8 siku ya Jumatano, huku nchi yao ikikabiliana na uharibifu mkubwa wa vituo vya umeme uliosababishwa na mashambulio yanayoendelea ya Urusi. Akizungumza siku ya Jumanne katika mkutano kuhusu ujenzi mpya wa Ukraine, Rais ZELENSKY alisema Urusi imeharibu nusu ya uwezo wa nchi yake wa kuzalisha umeme tangu ilipoanza kushambulia mitambo yake ya nishati mwishoni mwa mwezi Machi. Wakazi katika mji mkuu wa Kyiv wenye wakazi milioni 3 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa umeme. Milio ya ngurumo za jenereta husikika katika jiji hilo kutokana na barabara nyingi kuwa na giza mara kwa mara. Familia zilizo na watoto wadogo wanaoishi kwenye ghorofa za juu zimekosa huduma bila lifti na kuwaacha wakazi wake kupanda ngazi kadhaa za ndege, wakati mwingine na watoto wadogo. Ukraine inanunua nishati kutoka Umoja wa Ulaya kujaribu kufidia upungufu wake. Wizara yake ya nishati ilisema inapanga Jumatano kuagiza kiwango chake kikubwa zaidi cha nishati kufikia sasa, lakini hii haitoshi kufanya nakisi yake, ikimaanisha kukatwa kwa umeme nchini kote kumepangwa wakati wa dirisha la saa 8 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 5 usiku ili kulinda miundombinu muhimu kama hospitali na vifaa vya kijeshi. Kwingineko, mpango wa usuluhishi wa Gaza uko mashakani huku pande husika zikichunguza majibu ya Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Qatar kushinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka ambao kwa sasa yako kwenye mashakani baada ya jibu la Hamas kwa mapendekezo ya hivi karibuni. Bwana Blinken alisemekana kukesha usiku sana akitathmini maandishi yaliyokabidhiwa na Hamas kwa wapatanishi wa Qatar na Misri. Kundi la wapiganaji wa Palestina lilisema liko tayari kukabiliana vyema na mchakato huo, lakini likasisitiza haja ya Israel kukubaliana na usitishaji vita wa kudumu. Serikali ya Israel haijatoa maoni yake yoyote, lakini afisa mmoja wa Israel ambaye jina lake halikutajwa alisema jibu la Hamas ni sawa na kukataliwa. Eneo la Ghuba linapinga hisia za mgogoro wa kikanda ambazo wanajaribu kutatua kwa ziara ya kidiplomasia inayofanyika kwa kasi ya ajabu. Siku ya Jumanne, Bwana Blinken alisema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amethibitisha kujitolea kwake kwa pendekezo la kusitisha mapigano na kwamba Hamas pekee ndiyo ambao wanakwamisha mambo. Hata hivyo, Bwana Netanyahu bado hajaidhinisha hadharani mpango huo ambao rais wa Marekani Joe Biden alisema ulikuwa umetolewa na Israel alipotaja siku 12 zilizopita. Kwingineko, vita vya Ukraine, ZELENSKY achapisha picha ya mfumo wa Patriot wa Ujerumani utakaopelekwa Ukraine. Rais wa Ukraine ZELENSKY ambaye yuko ziarani nchini Ujerumani amechapisha picha ya mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot ambao utapelekwa Ukraine. Pia alikutana na wanajeshi wa Ukraine ambao wanafunzwa kuutumia. ZELENSKY alitembelea katika kambi ya kijeshi katika mji wa Zanitsa pamoja na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris. Kulingana na huduma ya vyombo vya habari Ya rais wa Ukraine ZELENSKY alishukuru Ujerumani kwa kifurushi kijacho cha misaada chenye thamani ya euro milioni 700 na pia amebainisha kuwa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kitapokea tu sio mfumo mwingine wa ulinzi wa anga wa Patriot, lakini pia mifumo ya hali ya juu ya IRIS-T uliotengenezwa na Ujerumani. Kipengele muhimu sana ni kwamba muda wa uzalishaji na mafunzo ya mifumo hii umepungua, ZELENSKY alisema. Katikati ya mwezi wa nne, baada ya Urusi kuzidisha mashambulizi yake ya makombora dhidi ya miji ya Ukraine na miundombinu ya nishati, Ujerumani ilikubali kuhamisha mfumo mwingine wa Patriot kwenda Ukraine pamoja na mifumo miwili iliyokuwa imeiondoa huko hapo awali. ZELENSKY hapo awali aliwaambia washirika wa NATO kwamba takriban mifumo saba zaidi ya Patriot inahitajika ili kujilinda na kuilinda miji ya Ukraine dhidi ya mashambulio ya makombora ya Urusi. Siku ya Jumatano usiku, gazeti la New York Times liliandika, liliwanukuu maafisa wakuu wa utawala wa Marekani kwamba rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha kutumwa kwa mfumo mwingine wa Patriot nchini Ukraine. Patriot ni moja ya mifumo adimu katika safu ya ushambuliaji ya Marekani. Mahitaji ya Patriot na mifumo mingine ya ulinzi wa anga kutoka Pentagon yamekuwa ya juu sana katika mwaka uliopita, hasa baada ya shambulio la HAMAS dhidi ya Israel, liliandika gazeti la NYT. Kwingineko, taarifa nyingine, Israel na HAMAS zawekwa kwenye orodha ya Umoja wa Mataifa kwa kukiuka haki za watoto. Umoja wa Mataifa umeongeza jeshi la Israel, HAMAS na tawi la kijeshi la Palestina Islamic Jihadi kwa mara ya kwanza kwenye orodha yake ya wahalifu kwa kukiuka haki za watoto. Vitengo hivyo vitatu pamoja na pande zinazopigana nchini Sudan vimeorodheshwa kwa mauaji na ulemavu wa watoto. Watoto waliuawa na kulemazwa kwa idadi isiyo ya kifani, ripoti ya Children in Armed Conflict ilisema. Ripoti hiyo ya kila mwaka ilionekana inatarajiwa kutolewa siku ya Alhamisi. Ina maana ya kuziaibisha pande husika ili kujitolea kwa hatua zilizoainishwa na Umoja wa Mataifa kulinda watoto. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema mzozo kati ya Israel na makundi ya Palestina umesababisha ukiukwaji mkubwa kwa kiwango ambacho haijawahi kushuhudiwa, haswa huko Gaza. Watoto walibeba mizigo mikubwa na migogoro ambayo ilikuwa na malalamishi ya kutozingatiwa kabisa kwa haki za mtoto, haswa haki ya asili ya kuishi, ripoti hiyo ilisema. Ripoti hiyo ilisema mzozo wa Gaza umesababisha ongezeko la asilimia 155 la kile ilichokitaja kama ukiukwaji mkubwa dhidi ya watoto. Umoja wa Mataifa ulithibitisha zaidi ya ukiukwaji mkubwa wa visa 8,000 dhidi ya watoto 4247 wa Kipalestina na watoto 113 wa Israeli mnamo mwaka 2023, ripoti hiyo ilisema, lakini uhakiki unaendelea huku maelfu ya ripoti kuhusu watoto waliofariki na kujeruhiwa bado zikihitaji kuangaliwa. Matukio mengi yalisababishwa na matumizi ya silaha za milipuko katika maeneo yenye watu wengi na vikosi vya usalama vya Israel, ripoti hiyo inasema. Mjumbe wa Israel katika Umoja wa Mataifa Gilad Erdan alisema wiki iliyopita aliarifiwa kuwa jeshi la Israel limeongezwa kwenye orodha hiyo, akisema ameshtushwa na kuchukizwa na uamuzi huo wa aibu. HAMAS na Palestina Islamic Jihadi pia zimewekwa kwenye orodha ya mauaji, kujeruhi na kuwateka nyara watoto. Makundi hayo mawili ambayo yameteuliwa kama mashirika ya kigaidi na Israel, Uingereza na nchi nyingine bado hayajatoa maoni yao juu ya ripoti hiyo. Israel ilianza mashambulizi yake baada ya HAMAS kushambulia jamii karibu na Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka jana na kuua takriban watu 1200 wakiwemo watoto 38 na kuchukua mateka 251 wakiwemo watoto 42 kulingana na Baraza la Kitaifa la Mtoto la Israel. Wizara ya Afya inayoendeshwa na HAMAS huko Gaza imesema watu zaidi ya 36,000 wameuawa na Israel kutokana na mashambulizi ya mabomu na ardhini, na huku idadi kubwa ikiwa ni wanawake na watoto.
Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa, endelea kukaa karibu nasi. Hii ilikuwa ni taarifa yetu ya asubuhi, ikiwa ni siku ya tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2024, mkusanyiko wa taarifa zote, lakini taarifa kiundani zaidi zitaendelea kukujia hapa. Kubwa, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.